DW Afya Yako.
Mti wa mwarobaini ni mti maarufu sana nchini Kenya, Tanzania na sehemu nyingi zilizo na joto. Umaarufu wake ni kutokana na kwamba tangu jadi unatumiwa kama dawa ya kiasili, lakini kila miaka inavyosonga matumizi yake yanapungua. Karibu katika makala ya Afya Yako leo tukiuangalia mti wa dawa ya mwarobaini. Jina langu ni Faiz Musa. Kwa nini mti huu unaitwa mwarobaini? Mti huu ulipewa jina hili kutokana na kwamba ni dawa ya kiasili inayoweza kutibu magonjwa 40. Watu wa jadi walikuwa wakitegemea miti mbalimbali kufanya dawa kwa maradhi yanayowasibu. Mzee Hinzano Lukune alirithi maarifa kutumia dawa za miti shamba kwa baba yake na hivi sasa ni muuzaji wa dawa hizo katika soko la Majengo lililoko mjini Mombasa. Anafafanua zaidi.
Jina la mwarobaini limetokezea na kuwa mti huu unatibu magonjwa 40. Mwarobaini inatibu kisonono kwanza, pressure, pia inatibu mtu yule ambaye kuna homa ile serious, inatibu mshipa. Mwarobaini hii inatibu hata hasma. Mwarobaini inatibu mtu ambaye kichwa yake inauma time kwa time, mwarobaini inatibu.
Kwa upande mwingine, mwanafamasia Daktari Yakub Abdulhamid Sheikh anaeleza kwamba chimbuko la tiba mwarobaini ni nchini India.
Mti huu umekuwa ukitumika tangu jadi. Mnamo mwaka wa 1922 kuna wanasayansi wa Kiingereza walitembea sehemu za India kule, katika kufanya utafiti wao wakagundua kulikuwa kuna vijiji katika bara la Hindi, katika miji ambayo kwamba iliyosahaulika, walienda wakagundua dawa hii ikitumika zaidi ya karne 5 zilizopita.
Baada ya miaka mingi, wataalamu waliweza kushughulikia mti huu na kuanza kutumia sehemu zake mbalimbali katika uganguzi.
Mti huu hutumika kama ifuatavyo: mafuta yanaweza tumika kutibu magonjwa ya ngozi kama vile upele. Majani yanaweza chemshwa yakatumika kutibu shida za tumbo, vidonda. Inasemekana pia inatibu ugonjwa wa malaria. Lile gamba la mti ukilichemsha linasaidia katika vidonda na shida za maini. Vijiti ukivitafuna ama ukapigia mswaki navyo vinasaidia katika afya ya meno na masine yale ya mdomo.
Ikilinganishwa na miaka kitambo, hivi sasa utumizi wa mwarobaini umeshuka na wengi sasa wanaamini zaidi dawa za kisasa hospitalini. Sofia Abdi ni mwandishi habari, anaeleza kwamba tangu udogo wake alikuwa akitumia mwarobaini kama dawa hadi hivi ukubwani akawachana na tiba hiyo. Licha ya kwamba hatumii tena mwarobaini, lakini anasema anaamini kinga yake ya mwili iko imara sana baada ya kutumia dawa hiyo kwa miaka mingi.
Nilikuwa nikijua mwarobaini ulikuwa ukisaidia sana, kwa sababu pia kulikuwa na ndugu zangu pia maji yale ya mwarobaini pia walikuwa wananyweshwa na ikawa wana
Na kwamba wameweza kuitumia miti kutengeneza dawa kwa njia ya poda, maji na tembe katika tiba. Mmoja wa wataalamu hao ni Daktari Isaac Magige kutoka Makini Herbs Clinic ambaye hapa anaeleza faida ya kutumia dawa ya mwarobaini.
Huu ni mti hasa, kwanza kabisa umekuwa unaweza kusaidia sana katika matibabu ya magonjwa kama vile malaria na homa za mafua na mambo kama hayo. Ni mti ambao sio kwamba unaweza kuutumia tu wakati ukiwa mgonjwa, bali hata kama utafanya tabia ya kuwa unakunywa kikombe kimoja kila baada ya wiki, pia itakuwa inakupatia nafasi ya kuweza kufukuza chimbuko lolote lile la haya magonjwa kama vile mafua, homa ambazo huwa zinatukumba.
Daktari Isaac anaeleza kwamba licha ya kwamba mti huu ni dawa, lakini mgonjwa anafaa kupata tiba hospitali iwapo ugonjwa wake unachukua muda kupona.
Huwezi ukapata madhara yoyote kwa kutumia mwarobaini kwa sababu tunaochukua kama ni dawa, isipokuwa tukumbuke kwamba too much of anything is poison. Iwapo kama umeshikwa na malaria ya kawaida na umetumia huu mti kwa muda wa wiki nzima mfululizo pasipo kuona nafuu yoyote, basi nitakushauri ufike mbele ya daktari ufanyie uchunguzi zaidi.
Mzee Hinzano anaamini kwamba dawa mwarobaini haina madhara yoyote ikilinganishwa na dawa za madukani ambazo hata katika matumizi yake huwa kumewekwa tahadhari ya kuwa na madhara katika hali mbalimbali kutokana na kemikali zinazotumiwa.
Kuna wale ambao wako na kujua kwamba dawa za kizungu ni bora, Hawajui ya kwamba zile dawa zile ziko na chemicals ambao baada ya kutibu ile matatizo inakuletea ugonjwa mwingine kama kansa. Dawa za kizungu hizi nakwambia ni nzuri, lakini huwa sana sana zinatumaliza si wenyewe kwa sababu ya chemicals.
Kauli ya Hinzano inaungwa mkono na Daktari Isaac Magige.
Hizi dawa za kizungu wanajaribu sana kuchanganya na kemikali, lakini utaweza kukuta kwamba kuna chembe chembe fulani za miti kama vile mwarobaini na miti mingine ambayo imeweza kuchanganywa pale ndani, na ndio maana unaona kwamba huu mchanganyiko wa hizi dawa za kizungu wakati mwingi tunapozitumia kwa muda mrefu huwa zinaacha madhara katika mwili kufuatana na ule mchanganyiko wa kemikali ambazo wameziweka pale ndani. Lakini uzuri wa dawa za mitishamba ambazo ni piwa kabisa, huwa ni vigumu sana kuacha madhara yoyote katika mwili.
Sijui msikilizaji kama ulikuwa unafahamu, kumbe unapotumia dawa mwarobaini kuna baadhi ya vyakula hauruhusiwi kula. Hebu msikilize mzee Hinzano.
Kwa mfano kama we pengine kichwa chako inauma tu masaa kwa masaa, ile unazingatia kwamba pilipili kwako iwe sumu, inatakiwa utumie tu kitu ya maboga maboga hivi na chumvi kwa mbali, usitumie chumvi nyingi sana, malimao, ukwaju ukwaju. Na yule mtu pengine ako na pressure, vitu kama vile asivitumie wakati anatumia ile dawa yake ya mwarobaini. Pilipili inaleta joto katika tumbo lake, limau kama hivyo hivyo.
Japokuwa utumizi wa mwarobaini unateremka, bado wako watu wanaendelea na tiba hiyo, kama anavyoeleza Omar Swale, mkaazi wa Watamu katika mji wa kitalii wa Malindi, kaunti ya Kilifi.
Mimi hupiga mswaki kwa mwarobaini kwa sababu kuanzia utotoni nimekuwa na matatizo ya meno sana. So baba yangu akanishauri niwe nikipiga huu mswaki wa mti wa mwarobaini, ni dawa kubwa sana. Dawa hiyo yeye alipata kutoka kwa baba yake, yani babu yangu. Nimetumia sana mwarobaini kuogea na kunywa kama dozi. Kulingana na utaalamu, lakini sina hakika, wanasema kwamba majani 4 ya mti wa mwarobaini ni sawasawa na tembe moja ya kwinini.
Vilevile Salim Moyo ni kijana naye ambaye anaamini pakubwa katika tiba ya mwarobaini.
Hasa baba yangu mzazi nimewahi kumwona mara nyingi anapokumbwa na tatizo la tumbo, anaweza kuchemsha majani ya mti huu na kunywa. Sasa ni kitu ambacho nimekiona kwa miaka watu wakikifanya, nami nikakulia kukifahamu na kukifanya, na kikanipa ile ufahamu kuwa ukitumia kitu hichi kinaweza kukuponya.
Kulingana na Daktari Yakub, kwa hivi sasa utafiti zaidi unaendelezwa kuweza kubaini uwezo wa mwarobaini katika kutibu maradhi mengine kama saratani.
Kuna utafiti ambao kwamba unaendelea, dawa hizi ambazo kwamba zinatoka kwenye mti huu, kuna zingine zinaonyesha kwamba zinaweza kutibu saratani tofauti tofauti. Kuna baadhi ya dawa ambayo kwamba sasa hivi inafanyiwa utafiti, inasemekana kwamba inaweza tibu ugonjwa wa kuumwa na nyoka.
Lakini je, madaktari wa dawa za kisasa hospitalini wanasemaje kuhusiana na dawa hii ya mwarobaini? Ananijibu Daktari Abubakar Badawi.
Dawa za kienyeji bila shaka twaziheshimu, na hasa nyingine ambao kwamba zimetajwa katika hadithi na ni turathi ambao kwamba wazee na watu tumeinuka wakizitumia. Kuna mikakati ya serikali na WHO yaendelea kuziweka katika maabara na utafiti wa kisayansi, lakini hatuwezi kuzitangaza rasmi kwa sababu hazijapitia katika utafiti kamili wa kisayansi.
Msikilizaji, hadi kufikia hapo utakuwa umefahamu vyema kabisa kuhusiana na tiba asili ya dawa mwarobaini. Nami kufikia hapo na kuaga hadi katika makala yajayo. Leo tumeangalia mti wa dawa ya mwarobaini katika makala haya ya afya yako. Jina langu ni Faiz Musa.